Qur'ani haikukwambia lazima iwe hivyo, na Mungu ndo hakusema, maana huyo Mungu ndo anasema kupitia kwenye Qur'ani, hakusema hivyo. Wanyonyesheni watoto wenu haulaini kamilaini liman arada an yutima. Sikia kazi hiyo, kwa mwenye kutaka kufanya hivyo, kutimiza hiyo miaka miwili. Akiona mtu dharura, mke wenyewe ndo mmoja aliye naye na uwezo wake ndo huo huo, kazi iendelee. Ndo maana yake, mwaka mmoja mtoto, mwaka mmoja mtoto. Dini si nzito eti bwana, sio wenyewe tu. Kwa nini? Kwani si angeoa wake wawili mtu? Wake wawili hana uwezo nao wa uadilifu. Sasa imebidi awe na mmoja, huyo mmoja tena iwe mapumziko, hakuna mwaka mmoja mtoto, mwaka mmoja mtoto, ikiwa kama hamtohofia kuwatesa watoto wenu. Unawatafutia tu kitega uchumi, maziwa wapi nitapata yako safi quality, basi mpe chupa lake na mie nipe chupa langu. Subhanallah, mnagawana machupa tu, mtoto ana lake chupa na baba. Fanya masihara we bwana, kwani hii dini ya mchezo mchezo bwana we? Hii si dini ya masihara, hii dini iko kamili bwana, imekamilika. Ikiwa huna hofu kwamba wale hawatopata matatizo watoto wako, mwaka mmoja mmoja tu. Lakini Uislamu umezingatia afya na hali nzuri, miaka miwili. Tizama watoto wanavyopangiliana. Mengine ikaja majira mengine, oh, mke mwingine huku ushapata, nenda kwengine, kimbilia kwengine. Na yule mwanamke asiwe mchoyo kutoa pasi. Mtu ushakuwa unanyonyesha tena, mtu mwanamke ananyonyesha tena, kang'ang'ania, akipewa chupa nyingine je? Atate kung'ang'ania kung'ang'ania mara, lakini akishajiona vile, mimi naona sitafuti ugomvi na kujua bwana we mkali. Kuna watu wanaitwa mkali wao, lakini nyumbani kwake sio huko vichochoroni, mkali wao mpaka kule nyumbani. Sasa unajulikana kwamba huyu mkali wao. Jamaa anacheza game hatari. Chukua mpaka wa kisigino hatari, kuna watu hatari, na ndio inavyotakiwa Muislamu wa hivyo, siwe mpumbavu mpaka mke anachukuliwa.